Ipite katika nyua hizi.
Haukomi. Kwa neema yako na rehema zako Mfalme, tunafunguliwa, tunawekwa huru, tunatolewa hatua moja kwenda hatua nyingine.
Mungu wa mbinguni, wewe ni mwema na mwaminifu, na fadhili zako ni za milele. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana, jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe.
Mungu tunakushukuru, tunakutukuza Bwana, tunakuinua Bwana kwa sababu ya rehema zako nyingi.
Baba, uinuliwe, utukuzwe, kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu.
Utukuzwe Mungu kwa sababu ya ufalme wako na rehema zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe.
Uinuliwe Mungu kwa sababu ya uweza wako na nguvu zako.
Baba, pokea sifa, heshima na utukufu na adhama ni za kwako katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunakushukuru. Pokea sifa na utukufu Bwana, kwa kuwa Bwana umetutendea. Baba, ni wakati mwingine tena tunapokwenda kulisikia neno lako la uzima. Baba, kwa Roho wako Mtakatifu, kama ambavyo Bwana ulianza pamoja nasi siku ya kwanza kwa habari ya somo hili ambalo linasema tujifunze kuomba maombi ya rehema. Mungu umetusaidia siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu. Na leo hii ni siku ya nne. Mungu endelee kutusaidia. Baba, kwa neno lako tuendelee kuishi, kutembea na kuwa na uhai wetu. Na sasa Mungu, tunapokwenda kuianza ibada hii, tunajikabidhi mikononi mwako sasa. Ikiwa Mungu umetusamehe makosa yetu tuliyokusudia, mengine tumeyatenda kwa kunena, kwa kutokunena, na pengine hata kwa kutokutimiza wajibu, kwa neema zako Mfalme na rehema zako uendelee kutusaidia. Wakati ambao sasa Roho wako Mtakatifu tunamwalika akiwa mwalimu wetu mkuu, shauri wetu, mwenye kutupa hekima itokayo kwako, tunaoweza kunena maneno yatokayo kwako. Kwa neema yako Mungu tusaidie. Saidie mtumishi wako sasa napokwenda kuzungumza na kanisa lako. Wengine wanatufuatilia saizi online TV. Mungu, kwa neema yako tusaidie. Anza pamoja na sisi ukamalize pamoja na sisi kwa ajili ya utukufu wako. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tuseme amen. Karibuni tena watumishi wa Mungu. Tumekuwa tukiendelea na somo letu linalosema jifunze kuomba maombi ya rehema. Na mstari ambao tumekuwa tukitembea nao ni kitabu cha Habakuki ile sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, sala ya nabii Habakuki. E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Lengo la kujifunza somo hili ni kwamba Mungu amekusudia kupitia somo hili kufufua kazi zilizokufa katika miaka maisha yetu na kurejesha mahusiano yetu na Mungu. Nataka uone hili neno, na kurejesha mahusiano yetu na Mungu katika Kristo Yesu kwa sababu ya kukosea kwetu, na kutangaza nyakati za kufanikiwa kwetu kwa maana ya kurejesha miaka iliyoliwa na nzige na tununu na bandubandu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nyakati ambazo kiukweli tunastahili kuomba maombi ya rehema kwa sababu zama tulizo nazo kwa sasa ni nyakati za uovu. Ni nyakati ambazo zimezungukwa na matukio yasiyompendeza Mungu. Ni nyakati ambazo zimezungukwa na kila namna ambayo dunia hii inafanya. Kwa maana hiyo sasa Mungu aliamua kutununua kwa damu yake ya thamani, watu wa kila kabila, lugha, jamaa na mataifa, akatufanya kuwa wafalme. Na si wafalme tu, ni makuhani ambao ametuweka ili kumiliki juu ya uso wa nchi. Na kazi mojawapo ya kuhani ni kuomba toba kwa ajili ya wengine pia. Pamoja na kuomba toba kwa ajili ya wengine, kuhani ameweka kwa ajili ya kujitakasa na kutakasa watu wengine na vitu vingine vyote ambavyo vinaizunguka jamii. Kuhani amepewa kazi hiyo. Na kuhani huyu ni kuhani mimi na wewe ambao tulinunuliwa kwa damu ya thamani, tukafanywa kuwa wafalme katika familia ya kikuhani ambayo kuhani wetu mkuu ni Yesu Kristo. Ndio maana tunaona kwenye kitabu cha Maombolezo ile sura ya 3 mstari wa 22 na ule mstari wa 23 anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Tuliona kwamba rehema zake hazikomi, sio kwamba tu hazikomi, akasema ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Na tunaangalia kitabu kile cha Waebrania kinatupeleka sasa, Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Tukaja tukajifunza habari ya kujua nini maana ya rehema. Rehema ni kitendo cha kuzuia adhabu ambayo mtu alistahili kupewa baada ya kufanya kosa, dhambi au uovu. Vile vile neema ni kitendo cha kupewa kibali ambacho mtu hakustahili kupewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliendelea na somo letu hili kwa namna mbali mbali ambayo rehema ni pale mtu anapokwenda mbele za Mungu kwa kosa alilolitenda, badala ya kuadhibiwa, Mungu anaamua kumrehemu. Na tulijifunza kwamba kiti cha rehema chimbuko lake ni Agano la Kale, na tuliona mistari kadha wa kadha iliyotukumbusha na kutuonyesha kwamba chimbuko la Agano la Kale ama kiti cha chimbuko la katika Agano la Kale kwa habari ya kiti cha rehema kilikuwa kinapatikana katika sanduku la agano. Sanduku hili lilikuwa na kifuniko kilichoitwa kifuniko cha rehema, kilichofunikwa kwa dhahabu na kilikuwa na michoro ya makerubi upande wa juu. Hii ilikuwa ni mahali ambapo Mungu alikutana na watu wake kutoa maagizo, msamaha na maamuzi. Tuliona kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 25 mstari wa 17 hadi ule mstari wa 22. Vile vile tukaona kitabu cha Hesabu ile sura ya 7 mstari wa 89, Mungu anazungumza na Musa. Pia tukaona kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi ile sura ya 16 ule mstari wa 2, Bwana akamwambia Musa, sema na Haruni ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije akafa. Niliwaambia kwamba kiti cha rehema katika Agano la Kale ni mahali ambapo hasira ya Mungu ilikuwa inapata nafasi ya kutulizwa. Kwa hiyo katika mahali pale anamwambia Haruni asije akaingia akafa, maana mimi nitaonekana katika lile wingu juu ya kiti cha rehema. Kwa hiyo walikuwa wanaingia kwa utaratibu maalum, walikuwa wanaingia kwa maelekezo maalum. Ndipo hapa tunaona katika kitabu hiki cha Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wa 2, mtumishi wa Mungu Haruni anaonywa kwamba asije akaingia pale akafa, maana yeye Bwana ataonekana katika wingu lile juu ya kiti cha rehema. Kwa hiyo katika mlango huu Mungu alimweleza Haruni kuhusu ukuhani mkuu, akimfundisha kuhusu maana ya kufika mbele ya kiti cha rehema ili kutekeleza ibada ya dhabihu ya dhambi kwa ajili ya taifa la Israeli. Kwa hiyo tafasiri ya kiti cha rehema katika Agano la Kale ni kilikuwa ni mahali pa mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu. Hapa Mungu aliweza kutoa maamuzi, maagizo na msamaha, na kulikuwa na mchakato wa kumtuliza Mungu ili asiwe na hasira dhidi ya watu wake kwa dhambi zao. Kiti cha rehema kilikuwa ni kinyume cha kiti cha hukumu, ambapo katika hali ya kawaida Mungu alipaswa kutoa hukumu kali kwa dhambi za watu, lakini kwa rehema alitafuta njia ya kuwaonyesha huruma na kuwapa nafasi ya kupata msamaha. Kwa hiyo kiti cha rehema kilikuwa ni mahali pa utulivu na msamaha, ambapo hasira ya Mungu ilitulia kupitia dhabihu na maombi ya kuhani mkuu kwa niaba ya watu wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vile tukaendelea kuiona kwamba rehema ni tulijaribu kuifananisha na sarafu inayoitwa upendo yenye pande mbili. Pande wa kwanza unazungumzia habari ya rehema na upande wa pili inazungumzia habari ya neema. Kwa maana rehema ni kitendo cha Mungu kuzuia adhabu kwa mtu ambayo alikuwa anastahili kuadhibiwa, na vile vile neema ni kitendo cha mtu kupewa zawadi ambayo hakuistahili ingawa alimtenda Mungu dhambi. Tukaja tukaona kwamba kuna nini ndani ya maombi ya rehema na kwa nini kuna msukumo mkubwa wa kuomba maombi ya rehema. Kwa nini ama kuna nini ndani ya rehema na kwa nini kulikuwa na msukumo mkubwa, ama kwa nini tunapata msukumo kwa nyakati hizi kuomba maombi ya rehema? Kwa sababu Ndani ya maombi ya rehema tuliona kuna vitu vingi sana. Yaani naweza tu kusema kwamba ndani ya maombi ya rehema kuna full package ya mahitaji ambayo Mungu anakusudia kuwapa watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maombi ya rehema ni full package ambayo Mungu ametuandalia sisi tulioitwa kwa jina lake. Tunapoyaomba hayo maombi ya rehema, Mungu hutupatia mahitaji yaliyobebwa ndani ya kifurushi kinachoitwa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliona vitu vinavyopatikana ndani ya rehema ni kwamba ndani ya maombi ya rehema kuna msamaha na kurejeshewa kibali kilichopotea. Hii tuliona kwenye kitabu cha Mithali sura 28 mstari wa 13, na tukaona kwenye Zaburi ya 103 mstari wa 3 na wa 4. Hiyo tukawa tumemaliza huu mfano wa kwanza kuona kitu ambacho kinapatikana kwenye maombi ya rehema. Vile vile tukaona ndani ya maombi ya rehema kuna upendo wa Mungu, kitabu kile cha Yuda ule mstari wa 2. Vile vile tukaja tukaona ndani ya maombi ya rehema kuna uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaendelea tena na somo letu hili, tukaja kuona ndani ya maombi ya rehema kuna kuhifadhiwa. Tukaendelea tena na mifano yetu kadha wa kadha, tukaja tukaona ndani ya maombi ya rehema kuna kuzaa. Vile vile tukatembea na neno hili tena, tukaona ndani ya rehema kuna neema na amani. Tukaendelea tena na somo letu, ndani ya rehema kuna kuzaa matunda na uzima mpya ama kupokea tumaini jipya. Vile vile tukaja tukaona ndani ya rehema kuna kurehemiwa na kupewa mahitaji yetu ya kila siku. Alafu tukaja tukaona tena ndani ya rehema kuna ulinzi na usalama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo tulipoishia jana, na leo tungependa kuendelea tena kwa habari ya kuona kilichoko ndani ya maombi ya rehema. Ndani ya maombi ya rehema kuna matendo ya huruma. Ndani ya rehema kuna matendo ya huruma. Ndani ya maombi ya rehema kuna matendo ya huruma. Kile kitabu cha Tito, ile sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5. Tito, huu ni waraka kwa Tito, ile sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Ule mstari wa 5, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, bali kwa rehema yake. Nitaka uone ile neno bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndani ya maombi ya rehema kuna matendo ya huruma. Rehema za Mungu hutufanya kuwa na matendo ya huruma kwa wengine, kama vile Mungu alivyotufanyia huruma, vivyo hivyo tunaweza kuwa na huruma kwa wale wanaohitaji msaada na faraja. Kwa hiyo rehema inatufundisha kutoa upendo na huruma kwa wengine. Rehema inatufundisha kutoa upendo na huruma kwa wengine, kama ambavyo Yesu Kristo alitupa huruma, alituhurumia, si kwa matendo yetu, bali kwa huruma zake na kwa neema yake ambayo kwa kweli hatukustahili kuhurumiwa. Ingawa pamoja na hayo Yesu Kristo aliamua kufa msalabani. Ndio maana nakwambia si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Pale tunapookolewa na Mungu, ndipo hapo Mungu anapotupiga chapa ya Roho Mtakatifu kuthibitisha kwamba sisi tumezaliwa mara ya pili. Kwa maana hiyo sasa, kupitia maombi ya rehema, Mungu anatufanyia matendo ya huruma. Sasa kama anatufanyia matendo ya huruma, hata sisi Kupitia maombi haya yanatufundisha tunapokuwa na huruma ama tunapokea hiyo neema ya kuwa na matendo ya huruma, tuwatendee na watu wengine bila kuwabagua, bila kuangalia itikadi zao, bila kuangalia matabaka yao na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo rehema za Mungu hutufanya kuwa na matendo ya huruma kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine ambalo nataka tulione hapa, ndani ya maombi ya rehema kuna huruma za Mungu na uamuzi wa haki yake kuliko kutegemea rehema za wanadamu. Ndani ya maombi ya rehema kuna huruma za Mungu na uamuzi wa haki yake Mungu kuliko kutegemea rehema za wanadamu. Kile kitabu cha Samueli wa pili, kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 24 na ule mstari wa 14. Wale wasome Biblia mnaelewa Daudi alikabiliwa na chaguzi tatu baada ya kuwahesabu wana wa Israeli kinyume na taratibu ambazo Mungu alizitoa kama mfalme. Sasa alipowahesabu wana wa Israeli, hasira ya Mungu ikawaka juu ya mtumishi wa Mungu Daudi. Akatumwa nabii wa Bwana kwenda kumpasha habari hizo kwamba Mungu amekusudia kumwadhibu Daudi. Lakini alipewa uchaguzi, chaguzi tatu za adhabu kwa kosa lake. Uchaguzi wa kwanza ilikuwa ni njaa, nchi iende itembee kwenye janga la njaa. Na vile vile akaambiwa achague nchi iangukie kwa maadui. Akapewa uchaguzi wa tatu kwamba Mungu anaweza akaruhusu ugonjwa wa tauni katikati ya nchi hiyo. Akaambiwa chagua hayo matatu. Lakini Daudi alijua kwamba huruma za Mungu ni bora kuliko adhabu yoyote kutoka kwa wanadamu. Alisema ni bora aangukie mikononi mwa Bwana, kwa maana rehema zake ni nyingi, akichagua kuangukia huruma ya Mungu badala ya kumtegemea adhabu za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni huruma za Mungu ni za kipekee, kwani Mungu anaweza kutoa msamaha wa kuturejesha na kutufanya tuwe wapya. Kwa hiyo Daudi alikubali kuwa ni bora kuangukia huruma za Mungu kwa sababu huruma zake hufanya kazi ya kurejesha na kufanya uamuzi wa haki kwa upendo. Na kwa upande mwingine, rehema za wanadamu ni za muda tu na mara nyingi haziwezi kutoa urejesho wa kudumu. Kwa hiyo Daudi alijua kuwa huruma za Mungu zitamrejesha na kumtengeneza tena, huku huruma za wanadamu zingekuwa za kutegemea haki pekee bila bali au bila urejesho au msamaha wa dhambi wa dhati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kulikuwa na toe tu kahadisi kafupi hapa. Kulikuwa na msitu mmoja. Sasa katika huo msitu kulikuwa na wanyama mbalimbali. Sasa kuna paka alikosea akamng'ata kuku mmoja wa familia ya mtu mmoja anaitwa Mfalme Simba. Sasa Mfalme Simba alikubaliana na paka kuwa atakuwa na adhabu huyo paka kwa sababu amekula kinini? Amekula kuku wa Mfalme Simba. Sasa lakini huyo mfalme alitoa adhabu tatu: paka ashinde na njaa kwa wiki moja, ama atekwe na maadui. Tunajua maadui wa paka au uruhusiwe ugonjwa umtese paka. Sasa paka alijua kuwa ingawa alikuwa amekosea, huruma za Mfalme Simba zingeweza kumuhifadhi. Kwa hiyo zilikuwa ni bora zaidi kuliko kuchagua. Kwa hiyo paka akaona ni bora aangukie kwenye huruma za Mfalme Simba, kwa sababu kuangukia kwenye adhabu za wanyama wale wengine aliona ni ngumu sana. Kwa hiyo Mfalme Simba aliguswa na unyenyekevu wa paka na akamwambia, kwa sababu umejua ni nani unayeweza kumwamini na kuangukia, nitakuonyesha huruma. Kwa hiyo akasema hivyo Simba, yule Mfalme Simba, nitakuonyesha huruma. Vivyo hivyo paka aliepuka adhabu kali na kupata urejesho kupitia huruma za Mfalme Simba. Tunataka kujifunza nini sasa hapa? Hapa tunaonyeshwa jinsi huruma za Mungu zilivyo bora kuliko huruma za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Kama paka alivyokubali kuangukia huruma ya mfalme simba, Daudi alikubali kuwa ni bora kuangukia huruma za Mungu ambazo hufanya kazi ya kurejesha, kutufanya tuwe wapya na kutufanya tuishi kwa amani mbele za Mungu. Kwa hiyo huruma za wanadamu hata ingawa zinahitaji haki, hazina uwezo wa kutufanya tuwe wapya na kurejesha uhusiano wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ni bora katikati ya maombi ya rehema tunaona kabisa kuna huruma za Mungu na uamuzi wa haki yake Mungu. Tumeona uamuzi wa Mungu, japokuwa tunakosea, lakini tunapokwenda kumwomba rehema Mungu wetu, huwa anatumia kile kitendo cha kuzuia adhabu katikati ya maisha yetu, na badala yake anafungua mlango wa rehema na kutupa zawadi ambayo hatukustahili. Ndio maana tunaambiwa na tukikaribia kiti cha neema ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji yetu. Ndio maana Daudi aligundua kabisa kwa Mungu kuna kurehemiwa, pamoja na kwamba amekosea, alistahili adhabu, lakini Mungu ni mwingi wa rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ambalo tunaweza tukaliona ndani ya maombi ya rehema, kuna ulinzi wa Mungu na kuepuka na hatari ama ghadhabu. Kama vile hizi pointi zinafanana, kumbe zina utofauti wake fulani hivi. Ukiziangalia kama vile zinafanana, lakini zina utofauti wake. Kwa ndani ya maombi ya rehema kuna ulinzi wa Mungu na kuepukana na hatari ama ghadhabu. Tukiona kitabu cha Zaburi ile ya 51, Zaburi ya 51 ule mstari wa kwanza na wa pili, Daudi anasema, ewe Mungu unionyeshe rehema yako kwa ajili ya fadhili zako kuu, kwa wingi wa rehema zako ufute maovu yangu, unioshe sana na unifutie dhambi zangu. Hii inaonyesha kwamba katika maombi ya rehema tunapata ulinzi wa Mungu na kuepukana na hatari ambazo ni matokeo ya dhambi, hatari ambazo ni matokeo ya dhambi zetu. Daudi alijua kuwa huruma za Mungu zina uwezo wa kumtibu na kumrejesha na kumlinda kutokana na madhara ya dhambi zake. Kwa rehema za Mungu hutufanya tuwe salama kutoka kwa hatari, kutoka kwenye hatari za kiroho na kimwili. Katika maombi ya rehema tunamuomba Mungu atufunike na rehema zake ili tuweze kuepuka madhara ya dhambi, majaribu na adhabu zinazoweza kutufikia kwa sababu ya makosa yetu. Daudi alijua kwamba huruma za Mungu zingemlinda na kumrejesha kwenye usalama wa ushirika wake na Mungu. Hii ni sababu ya kumwomba Mungu kwa bidii ili tuweze kupata ulinzi kutokana na rehema zake Mungu. Kwa hiyo katika kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 23 mstari wa 26 hadi ule wa 28 tunapata hadithi ya Daudi alitoroka kutoka kwa mfalme Sauli ambaye alitaka kumuua. Daudi alikimbia kwenye mwamba wa Mwamloni, lakini alijua kuwa huruma za Mungu zingemlinda kutoka kwa Sauli na majeshi yake. Walipojua kwamba Daudi alikuwa katika mahali fulani, Sauli alikusudia kumkamata, lakini wakati huo walikumbwa na habari za kambi ya Wafilisti waliovamia. Hivyo Sauli alilazimika kuachana na mfalme na kumfuata Daudi kwa sababu ya hatari nyingine. Hii ni picha ya rehema za Mungu zinazolinda na kutuweka salama katika nyakati za hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi alijua kuwa huruma za Mungu zitamsaidia kuepuka madhara na kumwokoa kutoka kwenye adhabu ya mfalme Sauli. Na pia alitegemea huruma ya Mungu na akapata ulinzi, kwa sababu huruma za Mungu haziwezi kumwacha mtu ateseke au kuanguka katikati ya hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo maombi ya rehema kwa muktadha huu kuna ulinzi wa Mungu na kuepukana na hatari ama ghadhabu iliyoko mbele yetu, aidha iwe ni kimwili au kiroho pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana apewe sifa. Sasa tunataka tuone kuna uhusiano gani kati ya maombi ya rehema na msalaba. Kuna uhusiano gani katikati ya maombi ya rehema na kitu kinachoitwa msalaba? Tulisema upendo, tulisema rehema ni upendo wa Mungu usio na masharti ambao hutolewa kwa binadamu kwa njia ya msamaha na rehema au huruma. Ni neema ya bure inayotolewa ili tusamehewe dhambi zetu na kupata uhusiano na Mungu wetu. Hiyo ni rehema. Msalaba ni alama ya upendo wa Mungu kwa wanadamu. Kupitia kifo cha Yesu msalabani kililipa adhabu ya dhambi zetu, na kupitia kifo hicho tunapata wokovu, tunapata msamaha wa dhambi na uzima wa milele. Tunapata wokovu, tunapata msamaha wa dhambi na uzima wa milele. Hebu mwambie jirani yako, kupitia msalaba tunapata wokovu, msamaha wa dhambi na uzima wa milele. Kwa hiyo kuna mahusiano kati ya rehema na msalaba, tena mahusiano makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunapata msamaha, tunapata wokovu na tunapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ya rehema katikati ya uhusiano na msalaba, maombi ya rehema ni njia ya kupokea neema ya msalaba, ni njia ya kupokea neema ya msalaba. Katika maombi ya rehema tunatambua kuwa msalaba ni chanzo cha neema kwa binadamu wote wanaokubali kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Wanapata msamaha, wanapata wokovu na wanapata uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa hapo kuna wokovu, kuna kusamehewa na kuna kupokea uzima, na sio uzima tu, uzima wa milele. Chapie Bwana Yesu makofi. Kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 7. Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 7, Biblia inasema katika yeye huyo kwa damu yake, msalaba huo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake, sawasawa na wingi wa rehema zake, sawasawa na wingi wa huruma zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Mfano wa Mfalme Daudi anapoomba rehema kwa Mungu baada ya dhambi yake na Bathsheba, anatambua kwamba wokovu na msamaha anaupata tu kupitia rehema za Mungu, sio kwa matendo yake mwenyewe. Rehema inakuja kwa njia ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Rehema inakuja kwa njia ya nini? Ya msalaba. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa sana kati ya maombi ya rehema na kitu kinachoitwa msalaba. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaoamini ni nguvu ya Mungu ambayo inaweza kutusamehe, ambayo inaweza kutuokoa, ambayo inaweza kutupatia uzima wa milele. Akafanya taifa la wanadamu kutoka katika mtu huyu mmoja, akawaweka juu ya uso wa nchi, akiisha kuwawekea nyakati na majira, akawawekea na mipaka ya makazi yao, kwa lengo moja tu, ili wamtafute Mungu, ingawa kwa kupapasa papasa, ingawa hako mbali pamoja nao. Akasema kwa kuwa katika yeye wanadamu wote wanaishi, wanakwenda na kuwa na uhai wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema za ajabu sana kwa maneno haya ambayo Mungu huwa anazidi kutusemesha kila wakati. Kwa hiyo ndani ya mahusiano ya rehema na msalaba kuna vitu hivyo sasa, kwamba kuna njia, ni njia ya kupokea neema ya msalaba. Kwa hiyo tunapoyaomba maombi ya rehema kupitia msalaba, hiyo ni njia ya kupokea neema kwa njia ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vile kuna uhusiano gani wa maombi ya rehema na msalaba? Kwa hiyo rehema ya Mungu ni neema ya kila siku. Rehema ya Mungu ni neema ya kila siku. Hebu sema rehema ya Mungu ni neema ya kila siku.
inayotupeleka kwa Yesu kupata msaada na mahitaji yetu ya kila siku. Yaani rehema ya Mungu, rehema za Mungu ni neema za kila siku zinazotupeleka kwa Yesu kupata msaada na mahitaji yetu ya kila siku. Si kama mmenielewa hiki kipengele ninachokizungumza hapa, kwamba rehema ya Mungu ni neema ya kila siku. Hebu sema ni neema ya kila siku. Sasa hii neema ya kila siku inatupeleka kwa Yesu. Yaani neema tulisema ni nafasi ya upendeleo ambao mwanadamu anapewa ingawa hakustahili, si ndio? Lakini sasa ukifikishwa kwenye ile neema, neema inakubeba, inakupeleka kwa Yesu. Ikikufikisha pale inakwambia, mzee, nimemleta huyu, anahitaji mahitaji ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaambia tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya nani? Ya Yesu. Msalaba umeingia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tunakiona kitabu cha Waebrania ile sura ya 4 mstari wa 16. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Hasa kwa andiko hili inatujengea mahusiano yetu, sio kupata tu mahitaji ya kila siku, ni kwamba tunajenga mahusiano. Yaani hii neema, rehema, maombi ya rehema yanaturejesha uhusiano wetu na Mungu ambao ulikuwa umepotea kwa sababu ya makosa yetu, kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya maovu yetu. Kwa hiyo tunapokuwa hivyo, rehema ya Mungu ni neema ya kila siku inayotupeleka kwa Yesu kupata mahitaji yetu ya kila siku. Kwa hiyo neema ina uwezo wa kukubeba, kukupeleka mahali ambapo unahitaji msaada. Si msaada tu tunaozoea huu, ni anakufikisha kwa Yesu Kristo, kwa sababu vyote Yesu Kristo alipewa na Baba yake. Ukiangalia kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 ule mstari wa 27, anasema amepewa vitu vyote. Baada ya kupewa vitu vyote akatoa tangazo, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Akasema kwa kuwa nira yangu mimi ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema, rehema ya Mungu ni neema ya kila siku inayotupeleka kwa Yesu kupata msaada. Hebu kusema msaada. Hebu sema kupata msaada na mahitaji yetu ya kila siku. Sema kupata msaada na mahitaji yetu ya kila. Mnamkumbuka yule mwana mpotevu? Mnamkumbuka eh? Alivyopewa ile mali akasema, baba nahitaji mali, unigawie sehemu yangu inayoniangukia. Kweli akapewa. Alivyopewa ile mali akaenda akatapanya kule na kule. Bwana asifiwe sana. Baada ya kutapanya huko na huko, njaa ikaingia, ikafika mahali akakubali kuajiliwa kwa tajiri mmoja aliyekuwa akifuga nguruwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alipofika mahali pale, yale mambo ya pale katikati ya ile familia kwa kweli hayakumpendeza. Biblia inasema akazingatia moyoni mwake kwamba kule alikotoka kwa baba yake kuna chakula, kuna kila kitu kinapatikana. Akipozingatia moyoni mwake akasema, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia kwamba nimekosa juu ya mbingu na juu yako wewe baba. Kwa hiyo sistahili hata kuitwa mtoto wako, nifanye tu kama mtumishi wako. Lakini kwa rehema za baba yake alimhurumia yule kijana, alimhurumia. Kwa mfano ule sasa unatufundisha kwamba rehema za Mungu ni neema za kila siku ambazo zinatupeleka kwa Yesu kupata msaada na mahitaji yetu ya kila siku, hasa kupitia hayo maombi ya kijana kutubu kwamba makosa yake, alitambua kweli alichokikosea. Alivyokuja kwa baba yake, na kwa baba yake alitaraji kwamba anaweza kaadhibiwa pia, lakini hakuadhibiwa. Kwa huruma za baba yule akasema, hapana, kwanza mvueni hilo vazi alilolivaa, kwa upendo mkubwa mchinjieni basi mwanandama. Akachinjiwa, na baba akatangaza kwamba kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amepotea, sasa amepatikana, alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo wa Mungu kupitia rehema hizi tunazoziomba kwa Mungu ni njia mojawapo ya kutupeleka kwa Yesu Kristo ili tuweze kupata msaada na mahitaji yetu ya kila siku. Ndio maana unakiona kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 4 mstari wa 16 anasema basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo penda sana kuomba maombi ya rehema, ikiwa ni njia ya kupata neema za kila siku inayokupeleka kwa Yesu Kristo ili uweze kupata msaada na mahitaji ya kila siku. Sijajua kama unaelewa napozungumzia habari ya msaada na kupata mahitaji. Msaada ni kitu kingine na kupata mahitaji ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa Yesu Kristo kuna msaada na kupata nini? Mahitaji ya kila siku. Mwana mpotevu alisaidiwa kutoka kwenye hatari aliyokuwa nayo, lakini pia alipewa mahitaji yake ya kila siku katika familia ile. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya ajabu sana tunapoendelea kuyaomba maombi ya rehema, kwa sababu ni full package ambayo imebeba kila aina ya mahitaji ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile maombi ya rehema yanatuleta karibu na Mungu kwa njia ya msalaba. Maombi ya rehema yanatuleta karibu na Mungu kwa njia ya msalaba. Kwa hiyo msalaba umefungua njia ya kurejesha uhusiano wetu na Mungu ulioharibika kutokana na dhambi. Kwa hiyo maombi ya rehema yanatusababisha kurudi kwa Mungu kwa kujua kuwa msalaba umefungulia mlango wa upendo na ushirika wa karibu na Baba yetu wa mbinguni. Kile kitabu cha Zaburi ile 51 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi baada ya kumtenda dhambi mke wa Uria, alikuja kwa Mungu kwa maombi ya rehema, akijua kwamba msalaba wa Yesu Kristo utaleta msamaha kwa ajili ya dhambi zake. Rehema hizi zinamrudisha kwa Mungu na kumfanya kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa maana hiyo, maombi ya rehema yanatuleta karibu na Mungu kwa njia nini? Ya msalaba. Kwa hiyo tunapokosea, tunapokuwa tumetenda dhambi, kwa hiyo tunapoendelea kutenda maovu, ndio maana sasa hiki kitendo cha kugundua kwamba ndani ya maombi ya rehema yanatuleta karibu na Mungu kwa njia ya msalaba. Habakuki, kama mnakumbuka somo letu tulikotokea kwenye kitabu cha Habakuki sura ya 3 ule mstari wa pili. Baada ya Habakuki sura ya kwanza kulalamika, akionyesha uovu unaotendeka, akifikiri sasa. Kwa hiyo kwa fikra za Habakuki alikuwa akitegemea kwamba Mungu atawaadhibu watu wale kwa kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasika, ile sura ya pili akasema kwamba sasa nitaingia katika zamu yangu, nikisimama kwenye zamu yangu nisikie habari ya kulala, yani nitakwenda kusimama katika zamu yangu, katika kulalamika kwangu nisikie Mungu atakaponijibu kwa habari ya kulalamika kwangu. Ndipo Mungu akamwambia Habakuki, andika njozi hii. Andika njozi hii ukaisome kama maji. Bwana asifiwe sana. Lakini tunakuja kuona ile sura ya tatu sasa, Habakuki amebadilisha mtazamo wake ule wa kulalamika na kuona na kuonyesha ukaidi. Kumbe Mungu alichokukusudia katikati ya maisha ya mtumishi wa Mungu Habakuki, Mungu alitegemea kumuona Habakuki amesimama mahali palipobomoka kwa ajili ya taifa la Israeli, ili Mungu aonyeshe msamaha na kuwaleta wale watu wawe karibu na Mungu wao. Ndipo akafika mahali akasema sala ya Habakuki, E Bwana, nimesikia habari zako nami ninaogopa. Aliogopa kitu gani? Aliona kumbe Mungu huyu ni wa ajabu sana, anaweza akafufua vitu ambavyo vimekufa, anaweza akaanzisha kazi ambazo zilikuwa zimekufa, anaweza akatangaza miaka ya kurudishiwa vitu ambavyo vilikuwa vimepotea. Ndipo aliposema, katika ghadhabu yako Mungu, kumbuka rehema kwa watu wako, kumbuka msamaha kwa watu wako, kumbuka neema uliyokusudia kwa watu wako. Ndipo sasa akatangaza nyakati ambazo Mungu alikusudia kuwatendea wale. Na Yoeli naye anathibitisha sasa, nami nitawarejeshea miaka iliyoliwa na nini?
Na nzige na tununu na madumadu, kwa sababu wamerejeshwa na uhusiano wao na Mungu, na Mungu anaamua kutembea nao, badala ya kuadhibu anawapa neema ya kuwarejesha ile miaka iliyoliwa na nini? Na tununu, miaka nenda rudi. Na ndio maana tunawatangazia sasa ule mwaka wa 2025 kwa neno la kinabii lilotuambia kwamba ni lazima tutoboe dari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani ya maombi ya rehema kuna full package ambayo Mkristo mwanadamu awaye yote anapoyaomba maombi ya rehema anapata zawadi ambayo hakuistahili kuipata katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vile maombi ya rehema yanatuleta karibu. Maombi ya rehema yanatuleta na msalaba. Maombi ya rehema na msalaba hutoa ulinzi wa kimwili na kiroho. Maombi ya rehema na msalaba, nimekuambia kuna mahusiano kati ya maombi ya rehema na msalaba. Kwa hiyo maombi ya rehema na msalaba hutoa ulinzi wa kimwili na kiroho. Kwa hiyo msalaba wa Yesu umekamilisha kazi ya kutuokoa kutoka kwenye hatari ya dhambi na kifo cha milele. Maombi ya rehema ni njia ya kuomba ulinzi wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku, kuepuka madhara ya kiroho na kimwili na kufurahia neema ya huruma ya Mungu. Ndio unaona kile kitabu cha Zaburi ya 23 ule mstari wa 6, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, kama vile mfugaji wa kondoo alivyohakikisha usalama wa kondoo wake dhidi ya msimba na dubu, ndivyo msalaba unavyotufanya kuwa salama kutoka kwenye madhara ya dhambi na kifo cha milele. Maombi ya rehema hutufanya tuishi chini ya kivuli cha ulinzi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia somo hili Mungu atusaidie kuweza kuelewa sasa kuna mahusiano ya karibu sana kati ya maombi ya rehema na msalaba, kwa sababu ndani ya maombi ya rehema na msalaba tunapata kusamehewa dhambi, hilo la kwanza. Alafu la pili tunapata kupata wokovu bure, kuokolewa bure. Alafu tatu tunapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiupata uzima wa milele, ndani yake kuna full package ya mahitaji ya mwanadamu ya kila siku. Ndugu zangu, tunapita kwenye nyakati ngumu, na nyakati hizi ni zama za uovu. Ili Mungu atutendee mema katikati ya nyakati hizi tulizo nazo, enendeni kwa kukomboa wakati, kwa sababu nyakati hizo tulizo nazo ni zama za uovu. Ili sisi tunaojua nyakati hizi kama wana wa Isakari, wale walikuwa na akili za kujua nyakati ya wapasao Israeli watende, waliendelea kuwashauri wana wa Israeli wafanye nini. Lakini kwetu sisi tumeletewa neno hili ya kwamba tunapoendelea kuyaomba maombi ya rehema ili kufikia 2025 tuweze kutoboa dari. Tunatoboa dari kwa sababu tukipewa mahitaji yetu yanatokana na maombi ya nini? Ya rehema. Mpigie Bwana Yesu makofi. Ni neno la ajabu sana ambalo Mungu kwa wiki hii ameamua kutembea pamoja nasi. Neno hili tulipata kwenye ufunuo humu humu ndani. Mtumishi wa Mungu aliposimama akatangaza habari za nyakati, kutangaza miaka iliyoliwa na nzige na tununu, neno la Mungu likanijia. Kwa nini Habakuki alifika mahali akasema, e Bwana, katika ghadhabu yako kumbuka nini? Rehema. Kumbe alijua kwenye rehema kuna full package ya mahitaji ya mwanadamu ya kila siku. Tusimame, imbieni ule wimbo wa kumwabudu Mungu. Tumuombe Mungu kwa ajili ya taifa letu hili. Sasa uzuri tumetembelewa na baba yetu leo hapa. Ningeomba tu wimbo wa kuabudu kidogo atuongoze kwenye maombi haya ambayo Mungu amekusudia kupitia maombi ya rehema tuweze kupata mahitaji yetu ya kila siku. Ndio maana anatuambia na tukikaribie kiti cha neema ili kiweze kutupatia neema na kupata neema ya kutusaidia wakati huu wa mahitaji. Kifupi tu, imba wimbo kumwabudu Mungu, kisha baba yetu ataomba kwa ajili ya kufunga ibada hii na tutamtolea Mungu matoleo yetu.
Yes.
Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa, ni Alfa na Omega, twakuabudu wewe. Oh, wewe ni Alfa na Omega, Bwana twakuabudu, twakuabudu, wastahili. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu. Oh.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya kulituma neno lako kupitia fundisho hili lenye kuleta mabadiliko chanya, lenye kuleta transformation katika maisha yetu binafsi na katika kazi zako ulizozianzisha tupate kuzitenda. Na kushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Mchungaji Mteule Martin Peter Mahona, kwa jinsi ambavyo Mungu umempa ufunuo huu wa ajabu kuweza kuziona nyakati zilizoko mbele yetu. Na wote walioziona nyakati zile Bwana walijiona jinsi walivyo dhaifu, walijiona jinsi ambavyo hawawezi, lakini kwa rehema zako na kwa neema zako ukawashika wakainuka tena, wakainuka tena, wakainuka tena. Sante Bwana kwa kuleta ufufuo. Sante Bwana kwa kuleta urejesho. Sifa na heshima na utukufu ni za kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Baba Mungu akubariki sana sana kwa ajili ya. Naomba keti tu dakika moja kabla tujatoa sadaka. Nimeguswa sana na mafundisho ya wiki hii na nimekuwa nafuatilia hatua kwa hatua, na mchungaji mteule aliponiambia, aliniambia usiku siku ya semina, akaniambia pale pale nimeona kitu katika ghadhabu, kumbuka rehema. Watu wa Mungu, Biblia inasema katika Warumi sura ya 3 mstari wa 23 ya kwamba tumepungukiwa na utukufu wa Bwana. Uko utukufu ambao tunatakiwa tuwe nao. Na huu utukufu mojawapo ya ufunguo ni neema na rehema za Mungu. Ndio maana yule kipofu katika kitabu pale Yeriko, ukisoma Luka sura ya 18 mstari wa 35 mpaka 43, yule kipofu pale Yeriko, neno la Mungu linasema ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipoasikia makutano akipita, aliuliza kuna nini? Wakamwambia Yesu wa Nazareti anapita. Hebu sema Yesu wa Nazareti anapita. Sema tena Yesu wa Nazareti anapita. Nataka nikwambie Yesu wa Nazareti hata sasa hivi anapita. Hata sasa hivi anapita. Hata sasa hivi anapita. Haijalishi upofu ulio nao. Nataka nikwambie Mungu anakwenda kukufungua macho. Mungu anakwenda kuondoa upofu. Mungu anakwenda kuondoa magamba ili uweze kuona kama anavyotaka uone.
Sikia habari za maombi ya huyu ndugu yangu, huyu kipofu. Haleluya. Huyu kipofu akapiga kelele, ule mstari wa 38. Mstari wa 38 akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Katika ghadhabu Mungu anaturehemu. Nataka nikwambie, walijaribu kumzuia tena. Inawezekana hata wewe kuna watu wanakuzuia. Inawezekana hata wewe kuna nguvu za giza zinakuzuia. Inawezekana hata wewe kuna nguvu za ukoo zinakuzuia. Inawezekana hata wewe kuna nguvu za mila zinakuzuia na desturi ambazo umezizoea. Lakini Mungu anataka kuonyeshe katika dari kuna mlango unaweza ukapita. Na anatupa siri kwamba ili uweze kutoboa dari ni rehema za Mungu. Wale watu waliweza kuliona, waliona kabisa kwamba katika hili dari kuna mahali atapita. Na kwa rehema za Yesu Kristo alipoiona imani yake akamrehemu mtu yule. Akamwambia, beba godoro lako uondoke. Jesus my Lord. Hii ni saa tunayotembea kwenye rehema na neema za Mungu. Kwa hiyo akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze. Watatokea watu kukukemea na kukuambia nyamaza, unatupigia kelele. Kutatokea matukio yanayokuambia nyamaza, unatupigia kelele. Jifunze imani aliyokuwa nayo huyu kipofu pale Yeriko. Huyu kipofu wa pale Yeriko. Unajua mstari wa 39 walipomwambia nyamaze, Biblia inasema lakini yeye alizidi sana. Hebu zidi sana kupaza sauti. Zidi sana kupaza sauti mwanangu. Piga kelele. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Mimi ni mwenye dhambi, nimepungukiwa na utukufu wako. Yule mtoza ushuru alikuwa anajipiga piga kifua, anasema mimi ni mwenye dhambi. Lakini ndugu yangu yule mwingine alikuwa anasema mimi natoa zaka, si kama huyu, si kama huyu. Wako watu hapa duniani wanaishi kuhukumu wengine, lakini hawaangalii maisha yao yakoje. Kazi yao ni kutafuta udhaifu kwa wengine. Kazi yao ni kutafuta makosa kwa wengine. Wao ni watakatifu. Wewe kumbuka kuomba rehema tu. Omba tu rehema, usijihesabie haki. Waache. Wao ni watakatifu. Wao ni wema. Wao wako vizuri. Wewe usijione kwamba uko vizuri. Omba rehema. Acha Mungu mwenyewe akuingize kwenye viwango vyake. Lakini wewe usijihesabie haki. Usiseme mimi sio kama wale, mimi nafanya hivi, mimi. Lakini Yesu akasema huyu mtoza ushuru anastahili rehema. Akapaza sauti, alizidi sana kupaza sauti, e mwana wa Daudi unirehemu. Mstari wa 40, Yesu akasimama. Yesu sema Yesu akasimama. Nakwambia mwaka huu atasimama nyumbani kwako. Mwaka huu atasimama shambani kwako. Mwaka huu atasimama dukani kwako. Mwaka huu atasimama kwenye biashara yako. Mwaka huu atasimama kwenye ndoa yako. Mwaka huo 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 unaokuja huo 25, Mungu atasimama na wewe kwenye huduma yako. Biblia inasema akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Upendo wa ajabu, rehema za ajabu. Yesu anakuuliza wataka nikufanyie nini? Maswali kama haya Mungu anauliza mambo machache. Alimuuliza Sulemani, Mungu akamuuliza wataka nikupe nini? Swali ambalo la rehema, limebeba rehema na neema ndani yake. Wataka nikufanyie nini? Hao ndio maombi ya rehema. Hao ndio maombi ya neema. Kwa hiyo Habakuki anaposema fufua kazi zako, alijua kabisa kwamba zimekufa kwa sababu ya dhambi zetu, zimekufa kwa sababu ya makosa yetu, zimekufa kwa sababu ya uovu wetu, zimekufa kwa sababu ya udhaifu wetu. Lakini Baba, katikati ya ghadhabu zako, kumbuka rehema. Fufua hii huduma, fufua hii biashara, fufua hii kampuni, fufua hii huduma, fufua hii ofisi, fufua hivi vipawa, fufua hizi karama, fufua hizi talanta. Oh, nataka nikwambie, Kumbuka rehema ya Mungu ipo hata sasa. Wakati Yoeli anazungumzia habari, Mungu anasema mwenyewe kwamba ile miaka niliyoitafuna kwa sababu ya uovu wenu, kwa sababu ya dhambi zenu, sasa nitairudisha. Ni rehema za Mungu. Habari ya kufufua kazi, habari za nguvu ya ufufuo ni nguvu za rehema za Mungu. Habari ya kurudisha vilivyopotea ni nguvu ya rehema za Mungu. Asubuhi ya leo, wewe unayeniangalia kwenye screen na sisi tulioko hapa, usijihesabie haki. Hata kama ulishajikagua ukajua wewe hauna kosa, hauna dhambi, hebu omba tu rehema. Itakuwa akiba itakayokusaidia siku zako za usoni. Omba tu neema ya Mungu. Bado ipo. Kuna vitu hujaviona kwa sababu ya upofu wa kufikiri kwamba umefika, kumbe hujafika. Bado wewe ni kipofu, hujaona kile kitu Mungu alichokusudia kukifanya, kwa sababu dhambi hupofusha, kama vile rushwa inavyopofusha haki. Wataka nikufanyie nini? Mungu anakuuliza. Yeye alisema kitu kimoja, Bwana nipate kuona. Wapendwa, ukisikia mtu anaomba kupata kuona, maana yake anataka apewe maono mapya, kwa sababu maono ni uwezo wa kuona. Vision is the ability to see. Maono ni ule uwezo wa kuona, na Mungu akupe uwezo wa kuona katika jina la Yesu Kristo. Unajua akasema, Yesu akamwambia upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Nataka nikuambie, utamfuata Yesu kwenye biashara yako, utamfuata Yesu kwenye kilimo chako, utamfuata Yesu kwenye masomo yako, utamfuata Yesu kwenye ndoa yako, utamfuata Yesu kwenye huduma yako, na hakika utamtukuza Mungu. Simama kwa miguu yako tunapokwenda kumtukuza na kumsifu kwa kuwa ametupa ule uwezo wa kuona. Musa anasema nisipopata neema na rehema zako siwezi kutoka hapa. Mungu akamwambia mimi namrehemu nimrehemuye, ninamfadhili nimfadhilie. Bwana akakufadhili, Bwana akakurehemu katika jina la Yesu Kristo. Omba na mimi sala. E Bwana Yesu, mkononi mwangu nimeishika sadaka yangu ya shukrani kwa ajili ya rehema zako na huruma zako na fadhili zako na neema yako na masamaha ya dhambi. E Bwana, asante kwa kusikia kuomba kwangu. Nimekuja kwako tena kwa moyo wa shukrani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Rehema bure na neema, samana
Samana nilipewa, ndipo
nilipewa, ndipo aliponifungua
alipofumbua
msalabani.
msalabani.
Haleluya, rehema bure na neema,
Rehema bure, neema, samahana
samaha nalo nilipewa,
nilipewa, ndipo
ndipo aliponi
alipoifumbua
msalabani.
msalabani.
Tumpigie Yesu kwa makofi mengi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mchungaji mteule Mahona kwa kuona siri za Mungu namna hii. Mungu akubariki sana mpakwa mafuta wa Bwana, naendelea kuchochea karama yako. Umebeba agano la Bwana ndani ya moyo wako na kuziona nyakati na kusoma tafsiri nini Mungu anazungumza. Usiku ule uliposema Baba, nimeona kitu pale, wiki ijayo Mungu ananiambia nisimame nacho, na wiki hii kweli. Na kutia moyo, sikiliza na kusikiliza kwenye YouTube mafundisho wiki hii. Binafsi nimedownload, kuna mafundisho makubwa sana kwa ajili ya kazi zinazokwenda kufufuliwa. Huduma hii ambayo ulisema amekwisha huyo, unakwenda kuonekana tena.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Pokea sadaka uzitakabali walizokutolea watoto wako kwa njia ya mtandao, lakini pia mahali hapa kanisani. Pokea sifa na utukufu Bwana. Tunapofikia mwisho wa ibada hii ya Morning Glory, tunaingia kwenye ibada ya utumishi. Watu wako wanapokwenda makazini, wengine wanaposafiri hapa na pale, tunaomba kumbuka rehema zako Bwana na neema yako na fadhili zako. Kafufue kazi, kafufue huduma, kafufue vyote vilivyokufa, na ukarudishe furaha kwa wale waliokosa furaha. Baba, pokea sifa na utukufu. Na sasa pokeeni baraka za Bwana. Bwana Yesu Kristo akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.